Ambapo ni upande wa magazeti na moja kwa moja nianze na gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ambapo habari kubwa ukitazama kwa upande wa gazeti hili inahusiana na dawa za kulevya na inasema msanii Vanessa Mdee mbaroni. Ndivyo ambavyo habari gazeti hili inaonekana katika sehemu ya kwanza kabisa. Lakini Lema afichua siri nzito gereza la Kisongo, lakini Mama Salma Mengi Mdee watumika kutapeli. Habari kamili ni ukurasa wa pili wa gazeti hili la Daily News. Lakini Mwamunyange aagwa, ni Habari Leo inavyoonekana katika ukurasa wake wa mwanzo. Mtanzania lenyewe fikra ya kinifu linasema mzozo wa umeme Zanzibar una siri nzito, waziri ataka nao walipwe gharama zao, wawakilishi waja juu. Msemaji TANESCO apata kigugumizi, hatutamuogopa Magufuli, ni Lema anasema hivyo. Na habari nyingine anasema maaskofu wanane wapinga mrithi wa Mokiwa kusimikwa kesho. Ni gazeti Mtanzania inavyoonekana katika ukurasa wake wa mwanzo, likiwa na habari nyingine pia inayosema Mahanga kukamatwa muda wowote. Ndivyo linavyoandika gazeti hili la Mtanzania. Sauti ya Watu Tanzania Daima lenyewe lina habari kubwa, anasema mrithi wa Makonda huyu hapa. Kuna picha hapa za watu watatu. Yupo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, lakini yupo Anthony Mtaka ambaye ni mkuu wa mkoa wa Manyara. Halikadhalika hapa kuna mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo. Kuna habari, kuna picha hapa zinaonekana ndogo ndogo, lakini Makonda yenyewe ikiwa ni kubwa ukitazama katika gazeti la Tanzania Daima ukurasa wake wa mwanzo. Na Lema ni shida Arusha, atoa maono mazito kwa taifa. Wema asema ana amani moyoni. Habari kamili ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Zanzibar Leo, macho yaelekezwa Dodoma. Habari kamili ukurasa wa 6 inasema CCM iliyosukwa upya yasubiriwa, mfumuko wa bei wa paa ni habari nyingine ambayo inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Lakini mwenyekiti CCM mbaroni, ndivyo linavyoandika gazeti hili, na habari kamili ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Lakini wafanyakazi wageni kulipia vibali vya kazi, habari kamili ukurasa wa 20 wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Uhuru, polisi yatahadharisha SACCOS za kitapeli. Lakini habari nyingine nasema kesi ya Kitili sasa yasubiri upelelezi wa nje, na Mahanga asakwa kona zote. Lakini mambo yameiva mkutano wa CCM Dodoma. Ndivyo wanavyoandika gazeti hili la Uhuru katika ukurasa wake wa mwanzo, likiwa na habari pia inayosema Vanessa Mdee aendelea kusota polisi Dar es Salaam. Ni gazeti Uhuru hilo, na achana nalo moja kwa moja. Na tazame sasa kwa upande wa gazeti la Daily News inasema hivi: waliotajwa kuwa ni wafanyakazi hewa wanaweza kukata rufaa ama wanaweza kupeleka pingamizi zao kama ambavyo serikali imeweza kuzungumza hivyo. Kumbuka hayo ni mambo ambayo yaliweza kuzungumzwa na waziri wa ofisi ya Rais TAMISEMI George Simbachawene akiwa mkutanoni huko Arusha. Lakini vile vile CCM yenyewe kujadili mambo muhimu, vipaumbele muhimu ambavyo moja kwa moja vitaleta mabadiliko yenye ufanisi. Na vile vile kuna jambo lingine ambalo limeandikwa hapa rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete yeye kuzindua mfuko maalum wa maendeleo. Ndivyo ambavyo linaandika gazeti la Daily News katika ukurasa wake wa mwanzo. Tuegeuze magazeti haya sasa, tutazame upande wa michezo na burudani. Habari kubwa inasema mahakama ya Kisutu yenyewe yawakuta maofisa wawili wa TFF kuwa hawana hatia. Ndivyo linavyoandika gazeti la Daily News kutoka upande wa michezo na burudani. Na vile vile kuna habari nyingine inasema Yanga leo kibaruani dhidi ya Zanaco katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini vile vile Samatta ang'ara Genk ikitakata huko barani Ulaya katika ligi ya Europa. Lakini kimataifa zaidi inasema kocha wa Barcelona Luis Enrique yeye sasa moja kwa moja afanya uamuzi ambao ni mgumu ambao hauwezi kufanya na mtu mwingine yoyote. Na nani anatoa kauli hiyo? Ni kocha Arsene Wenger wa Arsenal. Anatoa kauli hiyo kwamba maamuzi aliyofanywa na Luis Enrique wa Barcelona ya kustaafu basi ni maamuzi magumu ambayo kocha yoyote anaweza kuyafanya. Uhuru upande wa michezo na burudani, Samatta ibeba KRC Genk ni habari ambayo hiyo yenyewe imeweza kukolezwa kwa uzuri hapo. Lakini Yanga kuivaa Zanaco leo, vigogo TFF waachiwa huru, ndivyo linavyoandika gazeti la Uhuru.